Pole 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 sana Tundu, pole sana Mama Tundu.
Asante kaka.
Mimi leo nimekuja kukusalimia hapa, nimeona nipige kapicha kadogo haka nikaonyesha Watanzania. Watanzania wanapenda kusikia sauti ya Tundu. I'm sure watamwona, watajua kwamba ni mzima, endelee vizuri, karibia atatoka huku, acha tu akimaliza.
Leo. Na sasa hivi ana enjoy msosi.
Sasa hivi anaenjoy msosi. Na Tundu mwenyewe tuambie kidogo bwana, mguu unavyoendelea kidogo tu. Maana najua nitapeleka kwenye mitandao, Watanzania wengi watakusikia bwana.
Kwanza nashukuru umekuja kuniona kaka Damian
Nashukuru.
kutoka Uholanzi mpaka Ubelgiji, pamoja na kwamba nchi za Ulaya sio kubwa kama za kwetu, lakini umeacha shughuli zako umekuja kuniangalia, nimefarijika sana.
Sisi ni Watanzania bwana.
Mimi na mama tumefurahi sana. Pili, kama nilivyokuambia, shida kubwa ambayo imebaki ni huu mguu wa kulia.
Wa kulia sawa.
Hivi vyuma unaviona vimewekwa hivi kwa sababu tu kwenye operation ya pili walionifanyia mwezi uliopita waliondoa vyuma vyote kwenye mguu ili waweze kutreat bacteria infection kwenye mfupa.
Sawa ndugu yangu. Sawa.
Na hii bacteria infection ilisababishwa na majeraha makubwa sana yaliyokuwa kwenye huu mguu wa kulia.
Sawa.
Hatua inayofuata tarehe 4 ya mwezi ujao, Jumatatu ya wiki ijayo basically, nitafanyiwa operation ya mwisho ya tatu ambayo watatibu sasa sehemu zote ambazo hazijakaa sawa.
Sawa. Ha. Sawa.
Hapa kwenye goti liliumia sana.
Sawa.
Huku juu kwenye nyonga, nyonga vile vile iliumia sana.
Sawa. Sawa.
Kwa hiyo watarudishia vyuma vyote ambavyo vilikuwa vimewekwa ili kutibu sasa haya majeraha ya mfupa ambayo yalitokea. Kwa hiyo hiyo ndiyo tiba itakayofanywa tarehe 4 na ndiyo tiba ya mwisho kwa mujibu wa madaktari.
Sawa.
Baada ya hapo nitaenda tena kwenye mafunzo ya viungo, kwa sababu inabidi uende aftercare.
Sawa.
Kuna aftercare hapa ni kitu muhimu sana.
Mhm.
Kwa hiyo Watanzania popote walipo wafahamu kwamba naendelea vizuri, sijapona, hicho ni kitu muhimu sana. Sijapona, lakini nafikia mahali ambapo sasa nitapata suluhisho la kudumu la huu mguu wa kulia, na nikishatoka kule rehabilitation basi nitarudi nyumbani.
Sawa.
Nilisema siku za nyuma na napenda nirudie tena, mimi nitarudi Tanzania nikipona. Hii ngoma ikiisha, mimi na mke wangu tutarudi nyumbani, kwa sababu Ulaya sio kwetu.
Sawa sawa. Sawa.
Kwenye umri huu siwezi nikajifunza namna ya kuishi Ulaya tena, namna ya kuanza kutafuta kazi mpya tena, haiwezekani.
Ngumu.
Tutarudi nyumbani.
Pole. Pole na kwa idhini yako.
Asante sana. Lakini naomba niseme kingine
Naam.
Ingawa chakula kinapoa.
muhimu sana, muhimu sana.
Ingawa chakula kinapoa. Naam.
Mama amenilea sana. Na huyu mama
Mama Mkuria huyu.
Mungu amsaidie, ampe maisha marefu,
For sure.
Amina.
aendelee kunitunza.
Sawa sawa.
Amina.
Amenilea wakati nilikuwa nimezimia sijitambui Nairobi, na tumetoka Nairobi tumekuja hapa.
Sawa sawa.
Kama unavyoona anaendelea kunitunza, nakula kitimoto
Ya leo nimeona kitimoto tunakula hapa.
kama cha pale kwa Mzee Lema jirani yangu. Kwa hiyo mambo ni mazuri.
Mimi nikushukuru Tundu na kwa idhini yako na mama, kaklipu kadogo haka nitakarusha watu waone. Leo na mimi nimefurahi kukuona, nimefika hapa wakusikie mwenyewe kwamba unaendelea vizuri.
Sawa sawa.
Kwa idhini yenu kaklipu hapa naomba nikarushe, manake ni lazima niombe ruhusa.
Na wasalimie.
Sure.
Wasalimie.
Sure.
Watanzania wana haki ya kufahamu naendeleaje.
Sawa sawa. Sawa sawa.
Kwa sababu Watanzania hawa sio tu wameniombea sana wakati ambapo nilikuwa wakufa kabisa.
Sawa sawa. Sawa sawa.
Lakini Watanzania Wamenitibu.
Sawa sawa.
Serikali ya Magufuli na bunge la Ndugai walinisusia.
Sawa sawa.
Washindwa kuniua kwa risasi, wakafikiria wataniua kwa njaa.
Sawa sawa.
Watanzania kwa maelfu wakasema hapana.
Sawa sawa.
Nimetibiwa na Watanzania, naendelea kutibiwa na Watanzania, na mimi sijui kama kuna bei ambayo naweza nikawalipa wananchi wa Tanzania kwa kunitibu na kwa upendo ambao wameonyesha kwangu, zaidi ya kuwaambia nitajitahidi kulipa hilo deni kwa kuwapa uwakilishi unaostahili ukarimu wao. Nashukuru sana.
Asante sana. Asante. Asante mama kwa kumtunza Tundu.
Asante, asante kakaangu.
Asante.